Namna hii, nyosha mikono yako juu. Riko ndorobosikas. Bwana Yesu amekuficha mikononi mwake. Usiku na mchana adui anatega mitego yake. Anatega barabarani, anatega kwenye vizingiti vya milango, anatega njiani unapopita, anatupa mishale ya kila namna, lakini Bwana amekuficha. Bwana anakufanya upenye. Na sasa unahesabu miaka. Na mimi natangaza hivi, kwa mpango wa mashetani tu, kwa mpango wa wanadamu tu, hautakufa bali utaishi. Riko ndorobo shakas. Hakuna silaha inayoweza kutengenezwa ikafanikiwa juu yako ikiwa Bwana hajakubali, ikiwa Bwana hajatoa kibali. Roko seke, mbinguni wanakaa vikao mpaka waruhusu uondoke urudi nyumbani. Shetani hana mamlaka ya kufanya anachotaka. Nyosha mikono yako juu, na iona nguvu ya Mungu inapita katikati yetu. Pepo, mashetani wa kila namna, najua agenda yenu, najua agenda yenu juu ya huyo mtu. Achia. Bwana aliyeumba mbingu na nchi yuko mahali hapa. Yeye aliyemfanya mtu huyu kuwa hekalu la kwake, achia hiyo hekalu, achia. Hebu jiachie, Mungu akufungue. Come on, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Unataka kuambia tunarudi nyumbani tena kama tulivyokuja pamoja nao. Unasema kwamba tutarudi pamoja na wewe kama ulivyokuja naye huyo adui. Mwambie na kung'uta leo mavumbi, na kuacha hapa, na kuacha hapa. Come on. Mwambie na kung'uta, usinitetemeshe, usinitishe, usikae kwenye mikono yangu. Achia. Hebu fungua moyo wako kwa imani, uondoke huko tofauti na ulivyoingia katika nyumba hii. Hatujaja kusali, tumekuja kuabudu. Tunamwabudu Mungu katika roho, Mungu aliye hai, Mungu anayeweza kutenda chochote. Kwake hakuna lisilowezekana. Najua kuna adui kakushika mahali fulani, anakukosesha amani, anakukosesha furaha, anakupa hofu. Nataka niseme hivi, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, amekuficha. Unayapima mambo kwa kuona, unayapima mambo kwa mizani ya unayopitia. Mungu ni zaidi ya mizani unayopima. Sogea hapa upokee muujiza wako. Sogea wewe uliokuja hapa mbele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautaondoka kama ulivyoingia. Pokea jina la Yesu. Kimbia mashetani, toka, achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wewe unayejisikia vibaya usikae. Wewe unayejisikia uko vizuri kaa. Wewe unayejisikia hauko sawa usikae. Unajua mwili wako ukoje sasa. Simama alafu nyosha mikono yako juu. Hatuna cha kusubiri, wala hatutamruhusu adui akae pamoja nawe. Na uje huku mbele, fanya haraka. Kimbia, unajisikia vibaya, hauko sawa, kimbia mara moja. Yes Lord. Sikia, msiba huo hautarudi nao tena. Hautarudi nao tena. Hautarudi nao tena. Imekwisha.
Niguse tena,
Yes. Katika madhabahu kuna kutoa hukumu.
niguse
Katika madhabahu kuna kutoa hukumu. Na Mungu ahukumu kati ya wewe na adui anayeshikilia huo mwili ambao Bwana ameufanya kuwa hekalu lake. Achia adui, toka.
tena,
Ondoa hizo hali haraka, haraka. Ondoa, ondoa hizo hali. Kwa jina la Yesu.
niguse tena,
Kwa jina la Yesu.
Mungu wake hajaumba mtu mwenye maumivu. Mungu hajaumba mtu mwenye mateso. Mungu alimuumba mtu kuwa mfalme, kuwa mmiliki na mtawala. Toka kwa huyo mfalme, toka, sio huyo mfalme, toka. Jeshi lote la mbinguni ni kwa ajili yake. Toka, chia. Jesus. Wewe ulioko hapa mbele, nyosha mikono yako kwangu. Ile elekeza kwangu mikono yako, alafu niangalie mimi. Fungua macho yako. Kaza uso wako kama gumegume. Mungu anataka kukufungua. Hiyo hali hautaiona tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ruhusu utukufu wako tembee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Adui sikia, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huu mwili sio wa kwako. Huu mwili haujaumbwa kwa ajili yako. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia na usirudi tena. Toka! Fanya haraka. Ninawasha moto ambao hamjawahi kuuona. Kimbia nisiwaone hapo. Kimbia! Fanya haraka. Nina mamlaka na hamtasimama hapo. Mauti, mauti, achia, kimbia. Asante Yesu. Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu kwa kuufanya mwili wangu kuwa hekalu lako, wala adui hata ukalia tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Wewe hapo, hebu njoo, usiondoke. Yule pale, binti yule mfupi. Huyo hapo. Njoo, njoo hapa. Nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako. Huo mzigo mnaondoka nao kwa jina la Yesu Kristo. Fanya haraka. Fanya haraka. Mauti, kusanya mzigo, ondoka nao. Fanya haraka na usirudi tena. Jina la Yesu Kristo. Mwache hapo chini taratibu. Kwa jina la Yesu. Mweke mkono kichwani. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Achia roho tumbo adui, toka hapo tumboni kwa jina la Yesu. Msogeze huko. Hawezi kurudi kwenye dini yake. Halafu yeye hana dini, huyu ni mtu wa Mungu. Toka, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Kimbia, nisikuone hapo tena. Funga kinywa, ondoka. Haya, fanya haraka. 1 2 3, kimbia. Nalifungua hilo tumbo, hutafunga tena kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka. Jesus. Mungu abariki praise. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante. Huyo msimfunge kamba, hebu mfungueni, msimamisheni. Vijana hebu mshikeni huko. Msimamishe, mlete hapa. Miungu wote, mauti, kimbia, mwachie mwanamke kwa jina la Yesu. Haya, fanya haraka. Utapitia mdomoni, fanya haraka nisikuone hapo. Jina la Yesu Kristo. Mlaze hapo chini. Nisikukute tena kwa jina la Yesu. Fungua Biblia yako, daftari lako, kalamu, vyote viwe mikononi mwako, kwa sababu Mungu anataka kutupa chakula kwa ajili ya siku ya leo.
Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, madhara yatokanayo na hofu ya mauti au kifo. Hofu ya mauti, unaweza kuandika tu hivyo, hofu ya mauti. Haleluya. Hofu ya kifo ni adui wa imani, na ndiyo inasababisha watu kuwa dhaifu kwenye maeneo mengi ambayo wanapaswa wasimame kwa imani. Lakini pia mauti ni roho ambayo inaathiri maisha asilimia zote zinazohusu nafsi ya mtu, roho ya mtu na mwili wa mtu. Mauti ni agenda. Nilikuwa na tafakari. Ibilisi kila siku huwa anataka mtoe mtu kwenye nafasi. Haleluya. Kila siku Ibilisi huwa anataka kumtoa mtu kwenye nafasi aliyowekwa na Mungu. Nakumbuka wakati ule Adamu ameumbwa, aliwekwa kwenye bustani ya Eden. Alafu Mungu akasema kwamba matunda haya yote unaweza kula, lakini usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Na Ibilisi alikuwa hahitaji kula hilo tunda wala hakuhitaji chochote katika lile tunda, lakini Ibilisi alikuwa anashughulika na nafasi ya Adamu. Kaja akamwambia Eva au Hawa, eti Mungu amesema msile matunda yote ya bustani. Kakosea yule mama yetu akasema, sio. Mungu amesema yote tunaweza kula, lakini hili tusilie wala kugusa. Sasa unajua Ibilisi mara nyingi anatanguliza kutengeneza hofu. Akamwambia, nyinyi mlikuwa mnaogopa hii, sikiliza, Mungu anajua siku mkila hili tunda mtafanana na yeye, mtakuwa kama Mungu. Biblia inasema kwamba huyu mama alianza kuliona lile tunda tofauti. Manake akawa na mashaka na kile Mungu amesema, kwa sababu ameambiwa uzuri wa hiki kitu. Ndani yake kukawa na mashindano. Neno la Ibilisi likawa na nguvu, likashawishi akala. Lakini tendo lile la kula ilikuwa ni kosa la kumtoa kabisa kwenye bustani ya Eden. Liliwatoa. Kwa hiyo hata hofu ni chombo cha adui cha kumtoa mtu kwenye nafasi. Kwa sababu hofu ni adui mbaya wa imani. Anapigana na imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye mashaka hawezi kumpendeza Mungu. Ili Ibilisi apate kukushinda katika eneo lolote lile na akupige akushambulie, lazima atangulize kukuingizia hofu kwanza. Na kila tukio ambalo mwanadamu anapitia lazima litengeneze hofu. Kila tukio, ukiumwa hofu. Ukianza kufanya biashara, mazingira fulani yanaweza kutokea ikaanza kukupa hofu. Yaani kila kitu unaweza kukaa muda fulani unategemea jambo fulani litokee kwenye maisha yako kama Mungu alivyokuahidi, linapoanza kuchelewa hofu inaanza kuingia. Mazingira yote ambayo hayampendezi mwanadamu huwa yanatengeneza hofu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa ambao leo hii pia unatamani kusema nao. Neema yako e Bwana iwe juu yetu, ukitufundisha, ukisema na sisi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Leo sasa nataka nizungumze, hebu nianzie pale kwenye hofu inayopitia ndoto. Nakumbuka niliishia pale. Amen. Nilisema njia nyingine ambayo Ibilisi anaitumia kuingiza hofu ya mauti ndani yao ni ndoto. Nilizungumza sana ndoto nyingi tu, Lakini sasa nataka nizungumze kwa namna nyingine leo juu ya ndoto. Kuna nini ndani ya ndoto? Kwa nini Ibilisi anaweza kuingiza ndoto ili kumpa mtu mashaka? Nisema unaweza kuota ndoto za vifo, za kutisha. Wakati mnaota ndoto unapigwa mshale, unakatwa panga. Unaota ndoto unatumbukizwa kwenye shimo. Ukiamka moyo unakwenda mbio. Wakati mwingine unaweza kuota unafukuzwa na kichaa au mnyama mkali au nyoka sijui, yani vitu tu ambavyo ukiamka lazima moyo wako utakuta hauko salama. Kwa nini? Hofu ni mlango wa mashambulizi. Lakini ndani ya ndoto ndiko ambako Ibilisi huwa anafanya maagano na watu na mikataba. Kwenye ndoto ni rahisi sana mtu kufanya agano na shetani kuliko akiwa na akili yake vizuri. Unaweza kusema kwa nini analeta ndoto? Haleluya. Kuna watu ambao kupitia ndoto wamekuwa wakila vyakula usiku. Unaota unakula, unakula. Maana yake ametengeneza, ametafuta kila njia ya kufanya agano na wewe, ameshindwa. Anachofanya, anakutengenezea chakula. Anajua kwenye ndoto utakula. Na anachukua nyama ya wanadamu anakuletea, na supu ya damu za watu anakupa. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi kazi yake kubwa ni kumuondoa mtu kwenye nafasi. Kwa sababu Mungu alituumba kwa sura yake. Biblia inasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Maana yake tuna nguvu kuliko mashetani yote tukikaa kwenye nafasi. Kwa nini shangaa mtu unalala unaota unakula. Kadiri chakula cha rohoni cha ulimwengu wa roho kinavyoingia ndani yako, ndivyo hivyo ambavyo roho zingine zinaingia ndani yako. Na zinapoingia ndani yako hazitafuti tu kukuua wewe, zinaanza kwanza kuua nguvu za rohoni. Kwa wakileta vitu vingine vya nje vinavyoonekana kwa macho ya nyama, ni rahisi sana kupatwa na hofu. So, tayari kuna agano. Kuna agano. Na ndani ya maagano kuna agano na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine pia katika ndoto kuna watu ambao wamefunga ndoa za majini, lakini kwa njia ya ndoto. Sasa unaweza kushangaa kama ni binti kuolewa inakuwa shida, au kijana kuoa inakuwa shida, hawezi kukaa na mwanamke, binti hawezi kuolewa, hawezi kufurahia ndoa yake kwa sababu kuna agano na jini kupitia ndoto. Na ndoa nyingi ambazo zinavunjika hapa duniani majini yanazivunja. Sababu mtu anakuja kuolewa au anakuja kuoa tayari alishakuwa na mke kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto, ameoa au ameolewa. Hii haijalishi umri. Kwa sababu ibilisi yeye anasaka nafasi. Tafuta nafasi. Tafuta nafasi. Na unajua napoongea hivi majini wananisikia, wanataka niache kusema haya. Haleluya. Kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 7. Hapa alikuwa anazungumza zinaa ya kiroho ya kuabudu miungu, lakini pia huwa haiishii hapo tu. Hata Yuda amezungumza hicho kitu. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 8 ukisoma utagundua. Lakini kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 7 anasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Sasa sio tu kutoa sadaka wewe, lakini pia wanaweza kukulisha sadaka yao kwenye ndoto. Kasome kitabu cha Hesabu sura 25 utaona Israeli walipokwenda kula vyakula vya sadaka vilivyotolewa kwa miungu, wakaingia hatua ya kwanza, kilichotokea kitu cha kwanza, wakaingia kwenye zinaa, ndoto. Sasa unajua nilipata maswali mengi kuhusu ndoto, nilitaka nizungumze hii kidogo tu, ili kama huwa hauchukulii serious kwenye eneo la ndoto, ni eneo hatari sana. Unachukua tu kama imetokea tu imetokea. Ndoto inaweza ikawa ni halisi ya maisha ya mtu. Haleluya. Napenda nizungumze sasa kitu kingine ambacho Ibilisi anatumia ili kuingiza hofu ya mauti ndani. Nilikuwa namalizia tu hiyo kwanza ya ndoto. Kunusulika na kifo. Kunusulika na kifo. Kunusulika na kifo au kupitia mazingira yanayoashiria kuuawa kwa ajali labda, au kuvamiwa na watu. Wakati mwingine kuugua ugonjwa ambao umeua watu wengi kunatengeneza hofu. Wakati mwingine unaweza kuugua ugonjwa ambao inasemekana hauna dawa, inaweza kutengeneza hofu kwenye maisha yako, hofu ya mauti, na ikakutesa, ikafunga mambo mengi. Unaweza usife, lakini ukakuta uko kwenye gereza. Ndio maana Mungu anasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Alikuwa anatangua lile neno kwamba wanadamu wamekosa dawa, wanadamu wameshindwa, lakini anasema kwa Mungu yanawezekana. Ili kuondoa hofu, kutujengea msingi wa kuamini katika mazingira yote, bila kujali nini kinatokea kwenye mazingira hayo anapokutana nayo mwanadamu hapa duniani. Neno la Mungu linasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yote yawezekana kwake aaminie. Ukijumlisha inawezekana. Haleluya. Kwa nini Ibilisi anaweza kuingiza hofu kwenye maisha ya mtu? Hofu, haya mambo huwa yanaweza yakatokea kwenye maisha ya mtu kwa sababu moja kubwa. Mambo ambayo mtu ameyasikia, ameyaona, amepitia, ameota, huwa yanatengeneza mtu asiyeamini. Yanaumba mtu ambaye hawezi kuamini, kumwamini Mungu asiyeonekana kwa macho ya nyama. Kwa sababu kuna vitu ameviona, amevisikia, amevipitia. Kwa hiyo ndani ya huyu mtu kuna umbwa mtu asiyeweza kuamini. Shetani akiumba ndani yako kutokuamini, maana yake amekuweka kwenye gereza ambalo litazuia Mungu asikutoe mahali fulani. Sasa si watu wengi hawapati muujiza, hawafunguliwi, hawaponywi kwa sababu Mungu hana nguvu au nguvu haziwapitii. Hapana, wako kwenye gereza la kutokuamini kwa sababu wameingiziwa hofu ndani yao kutokana na mapito waliopitia, kutokana na mazingira ambayo wanapitia, kutokana na yale walioyaona na yale walioyasikia, yanatengeneza ngome. Hawezi kuamini tena, kwa sababu unaamini katikati ya mambo yanayoonekana na yanayosikika na uliopitia, lakini unamwamini Mungu usiyemuona, unakuwa ni ukuta. Sasa kwa nini nakufundisha? Nataka uondoke. Kama ulikuwa kwenye hilo gereza uondoke. Mimi nasema yote yanawezekana. Kwa nini? Unajua, hofu huondoa uwezo wa kushinda. Hofu huwa inaondoa utayari wa kuendelea na vita. Hofu ya kifo ni adui wa imani. Hofu huondoa uwezo wa kushinda.
Lakini pia huondoa utayari kuendelea na vita. Kama ulikuwa unapita eneo fulani, ikiingia hofu huwezi kuendelea tena. Unaanza kusubiri matukio mabaya kwenye akili, lakini na wakati mwingine anaweza yasitokee, basi ukabaki kwenye mateso ya hofu tu, unasubiri na hayatokei. Nilikuwa nasoma kwenye Ufunuo, nikawa najifunza kitu fulani, Mungu akawa anaongea na mimi kwamba itafika siku ambazo watu watasema milima ituangukie, lakini milima inawakwepa. Maana wanataka kufa, lakini kifo hakiji. Hofu imewajaa, wamekata tamaa, lakini kifo hakiji. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini Ibilisi anatanguliza hofu? Ibilisi anajua mtu mwenye hofu na woga hawezi kumshinda katika vita anayopigana naye. Ngoja nikwambie kitu hiki. Biblia inasema sisi ni askari. Askari yoyote yule ambaye anakwenda vitani, halafu kwenye akili yake anawaza kurudi kwenda kumuona mkewe, kwenda kumuona mme wake, kwenda kuona mashamba, kwenda kuona watoto, hawezi kushinda vitani. Ikitokea tu kishindo kidogo, yeye wa kwanza kukimbia, anawaza kurudi. Hawezi kushinda vita. Wala usimtegemee askari wa namna hiyo kwamba utakuwa naye mkashinde vita. Nyinyi tegemeeni kushindwa. Hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akisikia kishindo yeye lazima akimbie, kwa sababu anaogopa kwamba atakufa, na anategemea amalize vita labda akamuone mke wake au akamuone mume wake au aone watoto au mashamba au mifugo, atakimbia. Ana hofu. Askari anayeshinda ni yule ambaye anategemea kushinda vita tu. Anaziamini silaha zake, anaamini mamlaka iliyomtuma, anategemea kushinda. Yeye anachowaza ni kufanya nini? Ni kushinda, hawazi kufa. Anawaza kushinda na lazima ashinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kadogo tu hivi, vitabu vidogo vidogo vya historia za watu waliotangulia kuishi duniani. Nikaona mfalme mmoja akiwa na watu wachache sana. Na Yesu alisema, itawezekanaje mtu mwenye jeshi dogo akaenda kupigana na jeshi kubwa? Inawezekanaje? Kama akiona hana uwezo lazima ajisalimishe kabla yule mfalme mwenye nguvu kabla hajafika, si ndio? Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini sasa nikasoma kitabu fulani hivi, nikakuta habari ya mfalme mmoja, anasema alikwenda kupiga kisiwa kimoja ambacho kina jeshi kubwa, kina watu wenye nguvu, ni watu wengi. Hapo yeye akaenda na merikebu zake akazipaki ufukweni, halafu akaingia kwenye kisiwa kwenda kupigana. Halafu kile kisiwa kimezungukwa na maji. Ni hadithi tu, lakini nisikilize vizuri, itakusaidia. Nataka kukufungua fahamu zako, hofu inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu inavyofanya kazi. Sasa yule mfalme alipokuwa ameingia vitani, akaona jeshi la wenyeji ni kubwa, lina silaha kali kuliko za kwake. Kwanza wake ni wachache, halafu silaha kama duni hivi. Wamekwenda tu kwa imani. Askari wake wakaingiwa hofu, wakafikiri kukimbia kwenda kuingia kwenye boti zile, kwenye zile mashua, ili wafanye nini? Warudi kuona wake zao. Yule mfalme alichofanya, akawahi, akaenda kuziteketeza zile meli zote. Kwa hiyo hakuna mwenye wazo la kurudi nyumbani. Utarudije baharini? Baharini kuna kifo, na huku nako mbele kuna nini? Kuna kifo, kuna jeshi kubwa. Kwa hiyo wale watu walilazimika, wachache lakini walilazimika, maana hawana tumaini la kurudi nyumbani. Wakavaa ujasiri, wakapigana na jeshi kubwa, wakashinda, wakatawala kisiwa. Ujasiri. Kwa wakashinda. Nini kiliwafanya washindwe? Kwanza, baada ya kuona meli zimeteketea na ndizo zilizotuleta, Kwa hiyo wakajua hapa cha usalama wetu hapa ni kuingia vitani, kwa sababu tumaini la kurudi halipo. Halafu bora watu tutapigana nao, lakini maji hatuwezi kupigana nayo, ni mbali baharini. Sasa cha kufanya hapa, hakuna anayetegemea kurudi nyumbani. Anachofanya ni kupigana, ashinde, aishi, kwa sababu akirudi baharini atakufa. Lakini uwezo wa kupigana wanao, ingawa jeshi lile ni kubwa, lakini wanaweza kupigana. Sasa sikiliza, kwa sababu nisipopigana wataniua. Nikisema kurudi nyumbani, sitarudi nyumbani, sina uwezo wa kurudi nyumbani. Meli huyu mfalme kaziteketeza zote, zimeungua. Sasa hapa ni kujaa ujasiri na kupigana. Lazima tufanye nini? Tuwashinde, tunyang'anye kisiwa, halafu tutawale. Wakapigana, wakashinda. Ilikuwa ni hofu tu. Nataka nikwambie hivi, ukivaa ujasiri unashinda hilo eneo, unashinda. Anakutisha bure tu adui, anakutisha tu. Ya, sikiliza, haya mazingira unayokabiliana nayo yamekutia hofu bure, unaweza kushinda. Nataka nikwambie kuna mchango wa ibilisi ameuingiza kwenye akili zako, una wazo lingine ndio linalosababisha uwe na hofu. Lakini sikiliza nikwambie, unaweza kushinda. Umenielewa? Unaweza kushinda. Kwa nini? Wewe ni askari katika Mungu. Jemedari wako Yesu Kristo yuko nyuma yako. Sikiliza, Biblia inasema yeye alikufa, akachukua zile mamlaka za adui akazipeleka pale msalabani kwa mkogo, akashinda, akaenda kaburini kule kwenye kuzikwa, akashinda. Kwa hiyo alimaliza nguvu ya kifo, alimaliza tabia ya kuzikwa. Unajua, hebu nikwambie mauti ni nini? Mauti ni nini? Mauti ni kupunguza. Hello? Mauti ni nini? Maana yake nini? Mauti ni kupunguza vilivyokuwepo. Kama mlikuwa 10, akifa mmoja mmebaki 9. Mauti ni kupunguza. Kwa hiyo anaweza kupunguza sio watu tu, anaweza kupunguza hata vitu ulivyo navyo. Lakini pia mauti ni kutoendelea kuishi. Na sio mwanadamu tu. Mauti anaweza kafanya vitu vingine pia, sio mwanadamu, visiendelee kuishi. Hello? Lakini mauti pia ni kutoweshwa, kutowesha vile ambavyo vilikuwepo, vitoweke visiwepo. Lakini mauti pia ni kufukia, kuzika. Hizi zinatoa tu maana za hiyo mauti. Ukisema mauti maana yake ni kupunguza idadi ya vitu vilivyokuwepo. Mauti ni kutokuendelea kuishi, kukatiza uhai, kutokuishi. Sasa sio lazima iwe mtu. Unasikia? Kupunguza idadi, kutokuendelea kuishi, lakini pia ni kuzika au kufukia. Kama sio kutowesha basi visiwepo kwenye uso wa nchi. Sasa sikiliza, hawa ambao nimetoa ushuhuda kidogo, kama wangekimbia, maana yake kisiwa kile wasingeweza kukitawala. Lakini pia wangekimbia na merikebu, kumbe walikuwa ni watu wa kushinda, si ndio? Wao wangetoka kule kule mjini, wanaona jeshi kubwa, alafu wanakimbia, wanapanda mitumbwi yao na merikebu zao, wanakimbia, wanaukimbia ushindi, kwa sababu walidhani wangeuawa, kumbe kulikuwa na kushinda ndani yake. Hofu ingewanyima nafasi ya kutawala kisiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya kwanza sura ya 17. Mistari tu michache, mstari wa 23 mpaka 25. Hata alipokuwa akisema nao Daudi huyu, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitokea katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Yaani alikuwa anasema, nileteni mtu nipigane naye. Nyinyi si jeshi kubwa la Waisraeli, niletee mtu nipigane naye. Unaona? Akatokea asema, na watu wote Waisraeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika mfalme hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Huyu anayeongea huko anafanya nini? Mmemwona mtu huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokimbia ni nini? Anaogopa kwamba linaweza likaniua. Hello? Sasa unajua Daudi yeye ni kijana mdogo, anasema wamesemaje juu ya huyu mtu? Anasema wewe na wewe usikii. Watu wanakimbia. Sikiliza nikwambie, walikuwa wanakimbia jeshi kwa mtu ambaye atauawa na mtu mmoja na kajitu kadogo. Lakini wanakimbia watu wazima, jeshi na silaha zao. Unatupa silaha, hofu tu, ni hofu. Sasa umemwona mtu huyu ambaye ametokea kuwatukana Israeli? Mfalme amesema atakayemuua huku yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hofu imekunyima miujiza mingi kwenye maisha yako. Hofu ya mauti ni kikwazo cha ushindi, ni kikwazo cha maendeleo ya kiroho na kimwili. Hofu ni ngome, ni gereza. Sasa sikiliza hapa, Biblia inasema Daudi akauliza, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Yaani yeye anaanza kutofautisha huyu anayetukana hawa watu wa Mungu hawa, upande wake yuko nani, wakati huku kwetu sisi yuko Mungu. Unaona? Lakini hawa watu wazima wanakimbia. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Sasa mniambie, hatuna muda wa kukwambia kwa sababu utachelewa kusema, lije lifike Goliathi. Yeremia sura 37 mstari wa 7 mpaka wa 10. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mtamwambia hivi mfalme wa Yuda aliyewatuma kwangu kuniuliza, angalieni jeshi la Farao ambalo linakuja kuwasaidia, litarudi Misri nchi yao wenyewe, na Wakaldayo watakuja tena na kupigana na mji huu, nao watautwaa na kuuteketeza. Bwana asema hivi, msidanganyike mkisema, bila shaka Wakaldayo watatuacha na kwenda zao, maana hawatawaacha. Maana mngelipiga jeshi lote la Wakaldayo wanaopigana nanyi, wakabaki kati yao watu waliojeruhiwa tu. Hata hivyo wangeondoka kila mtu katika hema yake na kuuteketeza mji huu. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Israeli walipokuwa wanashambuliwa hasa kwenye kabila hili la Yuda, kwenye ufalme wakati ule umegawanyika ufalme wa Yuda, Biblia inasema walikwenda kukodi wa Misri waje kuwasaidia. Nabii Yeremia anatokea anawaambia, nataka nikuonyeshe tabia ya shetani ilivyo. Wao walitegemea wa Misri watakuja watawasaidia, na walikuwepo kwenye ule mji. Yeremia anatoa unabii anasema hivi, hao wa Misri mnaowaona wanakuja kuwasaidia, watakimbia, watarudi kwao, hawatasimama, watayeyuka, watakimbia. Anasema hivi, wenzenu hawa jeshi la Wakaldayo hawa ambao mnapigana nao, Wako hivi, hata mkiua wote, bahati mbaya sana mkaacha waliojeruhiwa, hawatakimbia. Hao hao wamevunjika wengine miguu, lakini watajivuta, watakuja watauteketeza mji kwa moto. Sasa unajua wakati mwingine sisi tunashindwa kuelewa. Unaweza kuona pigana na pepo na mashetani yale, unawapiga inapiga kelele, alafu unashangaa kesho unayakuta tena yako kwa mtu. Lakini ngoja sasa mtu wa Mungu ajeruhiwe kidogo, utamuona akutane na ugumu kidogo. Anasema hawa wenzenu wa upande wa mashetani, anasema mtawajeruhi, mtaua na muache wale walio katika miguu, amebakizwa mguu mmoja, mwingine amevunja sijui nini. Anasema atajivuta, hakimbii. Hawakimbii. Watajivuta waje kwenye mji, hao hao waliojeruhiwa watauwasha moto mji. Biblia inaposema mpingeni shetani naye atawakimbia, watu wanafikiri anakimbia tu kirahisi. Anakimbia, na Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, maana yake amepigwa, ameshindwa, akakimbia. Anasema hivi, hupita mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pa kukaa, akikosa huwa anasema nitarudi nyumbani kwangu niliko toka. Akija akikuta imefagiwa, maana yake hakuna neno la Mungu, hakuna ulinzi. Anasema hivi, haingii. Anakwenda kuchukua wenzake 7 wabaya wenye nguvu kuliko yeye, anakuja wanakuwa 8, anakuja kukaa kwa huyo mtu. Kumbuka alipigwa jana. Wao ni majasiri. Na hiyo sasa inamfanya mtu akipigana leo na hali fulani ikamwachia, alafu baada ya siku mbili ikarudi, yeye anaingiwa na hofu tena, hata akiachiwa tena anakuwa na hofu. Ile hofu inawafanya warudi kwa urahisi ndani ya kumshambulia kwa urahisi tu. Ni hofu. Mwingine anaweza ikamuingizia hali ya kuona sasa mimi ndio mimi, kila siku naonekana tu ndio mimi, nina nguvu za giza, sio nini na nini. Wewe hujui unaopigana nao wana tabia gani, hujui. Ungekuwa kama unafahamu hiyo vita, ungesimama na kuvaa ujasiri kwamba sasa sikiliza, hata mje vipi lazima tupigane. Utakuwa na ujasiri na kushinda, lazima utashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu aliongea kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 neno moja zuri sana. Alisema mtu anayetaka kuiponya nafsi yake, hebu yake nataka nisome hapa, ataiangamiza. Lakini yule anayesema ninaipoteza ataipata tena. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Yaani unapofikiri unajihami, umeogopa, hofu imekushika, ndipo sasa unakwenda kupigwa na adui. Ibilisi anajua kazi ya hofu. Lakini wewe ukisema, shetani sikiliza, mimi niko tayari kufa, chochote kitakachotokea na kitokee, tunapambana. Anayeyuka na kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri ni silaha kubwa kwa yule aaminiye. Kwa sababu ujasiri huwa ni kinyume cha hofu. Ujasiri ni kinyume cha hofu. Na kwa sababu Ibilisi anategemea hofu ndiyo itakuwa silaha yake, ukimpelekea ujasiri, ile silaha yake ya hofu inayeyuka. Afa atakimbia. Kwa sababu kwanza hana nguvu kama wewe. Yeye ni dhaifu sana. Kwa sababu aliyoko upande wako ni muumbaji. Yeye ni kiumbe. Lucifer ni kiumbe.
Sasa haiwezekani muumbaji ashindwe na kitu alichokiumba. Hiyo kitu haipo. Hofu inamsaidia adui akushambulie, apige maisha yetu na kutushinda. Lakini sikiliza nikwambie, hapa wote tulioko hapa ni magiant. Kila mtu akisimama na ujasiri, hivyo vitu vinavyosumbua sumbua vidogo vidogo vitayeyuka mara moja. Na ndio maana unaweza kushangaa kila unayetaka kuomba naye kama ana matatizo, huwezi kumkosa mauti ndani yake. Huwezi kumkosa mauti. Wewe ombea tu hata mfanyabiashara. Anafuga tu kuku, anauza kuku, halafu akishangaa ukaja kuomba naye, anapata shida kwenye biashara yake hiyo, omba naye, utasema sema mimi mauti niko. Sasa na mauti tena na kuku wapi? Na vitunguu na chapati. Nimekuta nimeombea watu wanauza chapati alafu mauti kaingia. Unafanya nini na chapati? Ha? Unajua mimi nikikaa pale watu wakija hawana hamu ya zile chapati. Wakati mwingine wakienda kukaanga naziharibu, naziua. Anasema ngano hakuweka amira vizuri, sijui ni nini, lakini ni mimi mauti. Unajua mimi nikikaa kwenye zile ndizi zake wateja hawezi kuja paka zioze, na ziozesha haraka. Zilikuwa nzima tu kwenye tenga, leo nazishusha hapa, unashangaa nyanya zote zimepondeka, zinatoa maji zote. Unashangaa ulinunua kule zilikuwa mbichi mbichi, umezibonyeza bonyeza ukazigusa gusa ukaleta kwenye tenga, kisha pakia kwenye tenga lako, ukishusha kwenye kibanda chako masalo. Ukiomba sema mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga keki, unashangaa, unategemea iive vizuri, lakini inakata umeme wakati ilikuwa inaelekea kuiva, afu inaganda, haiumuki. Ukiuliza mauti. Kwa nini? Kwa sababu hofu kubwa ya wanadamu na kumfanya mtumwa ni mauti. Sasa unajua kwa nini apite kwenye maandazi? Kwenye maandazi ile hasara itakupa uchungu. Itakapokupa uchungu au ikakuletea maumivu kwenye nafsi yako, itatengeneza na pressure. Kisha tengeneza pressure, itafanya unakuwa na moyo unatanuka. Ikianza kufanya moyo unatanuka, maana inaanza kukupeleka kaburini. Lakini ilianzia kwenye maandazi. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 7. Nataka nikuonyeshe kitu fulani. Jasiri una sehemu kubwa ya ushindi dhidi ya hofu na mauti. Mwenye hofu hawezi kuona matendo makuu ya Mungu, lakini jasiri kila wakati ataona miujiza kwenye maisha yake. Wafalme ya Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Ngoja uone kitu hiki. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Maana kule mjini njaa, na hawa wana ukoma wamefukuzwa nje ya mji, hawawezi kurudi kule mjini. Wamekaa pale, wakaanza kuwaza, sema basi tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, tuende tukaliendee jeshi la Washamu. Sio rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi sana. Hao Washami walikuwa wamekuja kushambulia Samaria, kushambulia Wayahudi, na wameuzingira ule mji, wamekaa wameuzingira ule mji, wameweka kambi yao, wanasubiri atakayetoka tu tunaye. Sasa hawa wenye ukoma wamefukuzwa kwa sababu zamani walikuwa wanatengwa, wenye ukoma hawezi kukaa na watu wazima wenye afya njema, ilionekana kama ni unajisi. Wamekaa huko nje ya mji. Kule mjini, kwa sababu jeshi limezingira muda mrefu, njaa imewaka, watu hawaendi mashambani. Washami walikuwa wanakwenda kuchukua vyakula kule kwao mjini, wanaleta hapa, wanawaletea wanajeshi wao, wanakula, wako hapa, tutaona wataenda wapi.
Vikiisha Washami wanatuma watu wao kwenda kule kwao na vileta vyakula hapa. Nasema tutakaa hapa tuone mwisho wake itakuwaje. Mwishowe mjini chakula kikaisha, njaa ikaingia mjini. Watu hawatoki kwenda mashambani. Wenye ukoma hawa wakiwa wanasubiri ile mikate iliyokuwa inatupiwa kule nje kuwasaidia angalau waendeshe maisha yao huko nje ya mji, wakawa hakuna mtu anayetupa mkate. Watu wanagombana mjini huku. Watu wanakula mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hao wenye ukoma wakaamua, wakasema, jamani sikiliza, hapa tumezungukwa na mauti, tunahitaji uamuzi wa ujasiri. Tukisema turudi kule mjini, kuna njaa, hakuna chakula, tutakufa. Tukienda kwa Washami kule jeshi lile, sisi ni adui, watatuua. Lakini lazima tujae ujasiri, tuwe na uamuzi. Biblia inasema hivi, tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Walikufa, lakini walikuwa katikati ya hofu ya kufa. Ujasiri waliokuwa nao ukawatuma, tunakwenda kwa Washami, wakituua tufe. Lakini tunapokwenda kwa Washami kule, sisi tunakwenda kutafuta chakula. Hatuendi kufa, tutaenda kutafuta chakula, ila wakituua tufe. Hello, Biblia inasema kilitokea nini? Basi wakaondoka kabla haujapambazuka ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hapa kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita watu wa nyumba ya mfalme. Hapa tu kitu ambacho hawakukisema kwamba tumeficha na fedha fulani, na yeye nayo tumeificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna nini hapo kwenye hera. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme nini hapa? Nataka kumalizia. Tunaona jinsi walivyokuwa na wakati mgumu hawa wenye ukoma. Mjini kuna kifo, jeshi la Washami ni kifo. Walikuwa katikati ya kuzingirwa na hofu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kilichowasaidia, walijaa ujasiri, wakaamua kwamba sasa tutaenda kwa Washami kwa sababu huko ndiko kuna chakula. Kama watatuacha tutaishi, kama watatuua na tufe tu, kwa sababu hata tukikaa hapa tunakufa. Kwenda mjini tutakufa, hakuna chakula, hakuna cha kufuata kule. Biblia inasema hivi, Mungu ndipo wakati wake ulikuwa mzuri wa kufanya muujiza kupitia wale wenye ukoma saba. Vile vishindo vya watu saba ilionekana kama ni jeshi kubwa kwa Washami. Yaani vile vishindo watu saba wanatembea wanakwenda kambini, wao waliona kama jeshi linakuja la Wamisri.
Na Wahiti. Biblia inasema Washami hao wakakimbia, wakaacha punda wamefungwa, vyakula vimekaa, wengine sijui sufuria, maana chakula kilikuwepo. Wengine wamekimbia wameacha masufuria ya pilau yalikuwa kwenye, wamefunika, wanasubiri wapakue. Biblia inasema walipokwenda wakala, maana yake kilikuwepo, wakala, hawakula kile chakula. Lakini sikiliza, ni kwa sababu ya muujiza uliotokana na ujasiri waliojaa wale watu nje, mbali na kuogopa mauti. Siku utakapojaa ujasiri ndipo utakapoona muujiza ambao kwa hofu umeuzuia miaka mingi kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini kumbuka hawa watu ni waajabu sana. Walikuwa wamefukuzwa mjini kwa sababu ni najisi, wana ukoma. Lakini kwa ujasiri huo huo tena wameona chakula, wanasema sasa hiki chakula kinaturudisha mjini. Sikiliza Bwana. Na wamekwenda kwa mabawabu, hawakufukuzwa, wakapokelewa, lakini walirudi kwa ujasiri. Wangeweza kusema kwani kula chakula na huu muujiza kwa si ukoma bado tunao. Tukirudi mjini tunaweza wakatuua watu. Akasema hivi mmevunja sheria. Akasema leo ni siku ya habari njema. Yaani mwenye ukoma leo kabeba habari njema. Ninaingia nao mjini walikonifukuza. Hello? Ujasiri ndio silaha peke yake inaweza kuondoa hizo hofu ambazo zimetanda kwenye maisha yako na zimezuia muujiza mwingi, zimezuia mambo makubwa kwenye maisha yako. Maana kila unachotaka kufanya hofu inakushika. Ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri. Kwenye ujasiri ndiko kwenye muujiza. Hofu yako imeshikilia maisha yako. Ibilisi anakucheka. Hebu ngoja nikwambie. Nakumbuka kipindi ambacho kina Yohana wameponya yule kiwete. Biblia inasema waliinuka wakuu wa masinagoge. Matendo ya Mitume sura ya 4. Utaiona kwenye ubao hapo. Walipoona ule muujiza umefanyika, wao wanakaa pale madhabahuni muda mrefu, na yule mtu anaomba tu fedha na visadaka. Sasa amekuja hawa mitume, amekwenda wamemuinua na miguu, na yeye anakwenda anaingia hekaluni anashangilia. Wakawaita wakasema, kwa nini mnafanya hii miujiza na kwa ajili nani mnafanya? Alafu tena mbaya sana, siku ya Sabato. Akasema tusiwasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema walipoona ujasiri wakina Petro na Yohana, watu ambao hawakusoma, wakatambua kwamba hawa walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti anafanya kazi na watu majasiri. Hafanyi kazi na watu waoga. Kutoka yetu kichoma sasa, hii unajua hicho niombe, mwite ni mchungaji, kimechoma sana, kinachoma sana, yani linavuta, mwite ni mchungaji. Mwambieni na yule nani, watoto, fedha yangu ilikuwa nimekopesha mtu fulani, yamkini nikifa kuna msije mkapata shida, ipo kwa fulani. Sasa maana yake umenyosha mikono lichinje tu, si ndio? Linakuchinja kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ufike mahali useme, sikiliza shetani, hapa tunapigana na wala hutaniweza, aliye upande wangu ana nguvu kuliko wewe, nataka uondoke maeneo haya, ondoka, ondoa hizo hali kwenye mwili wangu, ondoa hizo hali kwenye mazingira yangu, ondoa kwenye biashara yangu, ondoa, ondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeombea mtu, pepo limekukatalia, limesema hatutoki na hatuondoke kweli, alafu kesho unakutana na lingine. Hivi na hili likikataje?
Maana yake huna nguvu kabisa wewe, yanakukatalia na umekubali kwamba wanakukatalia. Biblia inasemaje? Unasimama na nani? Biblia inasema hivi, toeni pepo, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Mepewa bure, toeni bure. Limekataa kwa amri gani? Okay. Lakini kwa nini sirudi niseme, kwa nini mimi linanikatalia na neno limenituma? Kama kuna mahali ambapo kuna kufanya akukatalie, lazima utengeneze hapo, lakini lazima uingie kazini. Anayetia jembe kulima karudi nyuma, akaangalia nyuma, Yesu anasema hanistahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, siku moja nilikuwa nimekwenda mahali fulani, niko peke yangu usiku kwenye saa 7 nakumbuka, nikaona watu watatu wametoka kwenye kona ya chumba, wakaingia watu watatu, lakini yani umbo lao ni kama moto. Lakini watu tena wakati wanaingia walikuwa getini kule kwa mwenye nyumba, na nilifanya makosa, niliomba sema kwa jina la Yesu, mamlaka yote ya falme hapa, mamlaka na wahamisha na wafukuza, hamna mamlaka ukaa hapa. Sasa kwenye geti kule, kumbe yule mwenye nyumba alikuwa ameweka majini yake kama ulinzi, sijui mazindiko, sijui manini ya nyumba yake. Sasa nikaona majitu yale matatu yametoka pale mlangoni, yameibuka kutoka kwenye geti pale chini, yameibuka. Alafu yakaniambia tunakuja. Unasemaje wewe? Usione hivi tumepita kwenye mitihani mingi sana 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 sana. Na kama shetani angekuwa kuangamiza tusingeonana, lakini hawezi, na hatuogopi kwa sababu hawezi, na tuna ujasiri kama simba, hawezi. Aha. Wakati najiuliza ni wajibu waje au wasije, maana jibu lilikuwa na msije, lakini kabla sijajibu wameshafika na wametokea kwenye kona. Na mimi nikatoka kitandani nikakaa. Nao wamesimama wameganda, hawashuki chini, ila wamepita kwenye kona afu wameganda watatu. Moja moja yamejipanga, moja katikati, moja pembeni. Alafu yamekaa yameganda pale, yako hewani yameganda. Sema tunakuja. Nikasikia kama kanani fulani hivi. Kile kile kinachokupataga wewe kikataka kuja na kwangu. Hicho hicho unakijua. Nikakasikia, alafu nikasikia mtu mwingine anasema kwa sauti ya taratibu sana, usiogope. Lakini sasa sikiliza, shida inakuja kwenye mazingira hayo, huwa unampa muda wa kumsikiliza. Yaani mazingira hayo unatoaga nafasi. Wanasema tumekuja, unatoa nafasi nyingine ya kumsikiliza mwingine. Hapo ndipo penye shida hapo. Sikiliza, nikasikia mwingine ananiambia usiogope, kwa sababu hata sasa nitajitukuza. Nikasimama, nilikuwa nimekaa kwenye kitanda, nikasimama. Nikasema nyinyi ni kina nani? Lililokuwa katikati likaniambia mimi ni mauti. Halafu la pili likajitambulisha mimi ni Makata. Ya mkono wa kulia la pembeni likasema mimi ni Maimuna. Sio ndoto, live. Nikasema hivi, mrudi mlikotoka. Sasa hivi nisiwaone hapa. Nimevaa ujasiri, nimesimama. Sema kwa jina la Yesu mrudi mlikotoka. Akasema hatuendi, anafanya hivi hewani, hatuendi. Nasema hatuendi. Nikasema hebu simameni, kwa nini hamwendi? Wakaniambia hivi, lile katikati ni mauti. Nikasema hivi, ndo namaliza somo langu, kwa hiyo usiogope. Nikasema hivi, kuna jambo umekosea sana. Nini? Wewe umekuja kutuhamisha wakati mwenye nyumba alitukabidhi. Kwani wewe ni nani utuhamishe hapa nyumbani? Mbona ulitupita pale mlangoni wala sisi hatujakufanya chochote? Alafu umekuja huku chumbani unasema na wahamisha wote, si unatuhamisha kwa nini? We Kwanza ametugharimia gharama kubwa sana. Nasema gharama gani? Sema ametupa damu ya mtoto wake. Tumekula damu. Alafu unataka kutuondoa kwa nini? Huyu tutamlipa nini huyu aliyetuleta kwa gharama kubwa namna hii? Tutamrudishia mtoto. Nikasema sasa sikiliza. Mungu aliyeniita mimi amegharimia gharama kubwa sana. Damu ya Yesu mwanawe wa pekee. Mimi nina damu na nyinyi mna damu. Nataka niwaambie damu nilionayo mimi ina nguvu kuliko damu mliopewa nyinyi. Rudi mara moja. Wakarudi ukutani. Lakini mara ya kwanza kalianza. Kahofu kalianza. Usikubali hofu itawale kwa sababu itakunyima muujiza. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 12. Nataka tusome alafu tumshukuru Mungu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao. Sio kwamba alikubali hivi hivi tu. Na yeye akapigana nao. Wewe unaona ufikiri itakuwa rahisi tu. Hey, unajua kwa jina la Yesu, haleluya, toka. Basi anasema mbavu imeachia. We. Tena ukisema kwa jina la Yesu ndo wanafanya nini? Tena ukirudia malaika wanakuambia ukiendelea na sisi tunafanya nini? Tunaendelea kukaza. Sasa wewe pale ukasema bora niache maana kila anasema wanao wakapigana nao pamoja na malaika zake. Anasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa nini unajua? Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kilitokea nini? Anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo ya Kristo wake, kwa maana na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo ni kitu na wewe upo unacho, na kwa neno la ushuhuda wao na wewe unacho. Lakini Biblia inasema kuna kitu cha ziada pale chini, inasema ambao hawakupenda maisha yao, yani hawakuthamini maisha yao. Ndio Yesu anasema kwamba anayetaka kuiponya nafsi yake ataifanya nini? Ataiangamiza. Anayeruhusu iangamie anaifanya nini? Anaipata. Anasema ambao hawakupenda maisha yao hatakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hawakupenda maisha yao, walikubali kufanya nini? Kufa. Lakini Biblia inasema wakamshinda. Sikiliza nikwambie, kwani unafikiri wewe kina Daniel walishindaje? Ngoja nikwambie kitu hiki. Akina Daniel, kina Abednego, moto umewaka mkubwa. Wanasema sasa tunakwenda kuwatupa kwenye moto, mkasujudu huyu mnyama, mkasujudu hili sanamu. Wanasema sikia, hiyo hatuko tayari wala hatutajadiliana, tutupe tu kwenye moto, kama kufa na tuangamie, lakini Mungu wetu atatutetea. Funga kamba, tunawakwenda kuwatupa. Sema tupeni. Nasema hivi kweli mmefunga? Mmefikiri nilikuwa serious? Nilikuwa najaribu tu nione kama mlikuwa serious. Wasingeona muujiza. Wangesujudu lile sanamu. Wangeabudu ile miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel anaambiwa kwamba sikiliza Daniel, sujudu basi kwa sababu nitakutupa kwenye ile tu. Nasema hapana, siwezi hiyo kitu. Kama kutupwa na nitupwe tu, kama Mungu akunitetea atanitetea huko, kama kufa takufa huko, lakini msimamo wangu ni ule ule kwamba siwezi kuabudu Mungu mwingine. Tunakufunga Daniel, tunakutupa, tunaweka na jiwe mlangoni, nyinyi tupeni tu. Lakini sijui, nasikia wale simba wanavunja mifupa kweli kweli. Sasa na mimi ndo naenda. Alafu anawaambia sikiliza wenzako jana tu. Jana tu. Wengine asubuhi tumewatupa umwakaliwa. Na unaenda.
Anasema hivi, kwani hao nao walikuwa wamekosa kosa gani? Usiulize walikosa kosa gani, tunakutupa tu huko. Wewe usiulize ya wenzako. Jamani, nimefika kweli kwenye tundu la simba. Hebu subirini kidogo. Useme haraka. Si nikasujudu tu nje, lakini huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jasiri. Biblia inasema hawa walikubali. Samueli ya pili sura ya 17. Ngoja nione kitu hapa. Zaidi ya hayo, Ahitofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu. Nitamfanyaje? Kitu cha kwanza kabla sijamshambulia nitamfanya nini? Hofu huwa inatangulia kabla ya mashambulizi. Nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kama kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Hebu endelea pale. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalomu na machoni pa wazee wote wa Israeli. Sasa sikiliza. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai akafika kwa Absalomu. Absalomu akamwambia akasema, Ahitofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilotoa Ahitofeli si jema wakati huu. Hushai akafuruliza kusema, wamjua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hata lala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu atakayesikia atasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalom. Maana wanatuua sasa. Anasema basi hata yeye aliye shujaa mwenye moyo kama moyo wa simba atayeyuka kabisa. Sio kwamba ataogopa. Yana atakasirika. Shujaa huwa haogopi. Shujaa huwa hana hofu. Biblia inasema watakaposikia tu kwamba kuna kishindo, kuna nini, anasema kila aliye shujaa atayeyuka. Yaani wako kama simba, atayeyuka kabisa. Maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa na ya kuwa watu wale walio pamoja naye ni mashujaa. Kwa hiyo hawatatiwa hofu kama Ahitofeli alivyosema, hawataogopa kama Ahitofeli alivyosema. Wale watu ni mashujaa. Yasema Daudi alichukua watu wenye uchungu, wenye madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akawafanya kuwa nini? Jeshi. Wanaodaiwa daiwa na wenye uchungu wao akawafanya kuwa jeshi. Asema sasa sikiliza, usifikirie hawa watu ni watu wa kutiwa hofu. Sio watu wa kutiwa hofu hao. Wataona wenzao watatu wanne wamepigwa, wameanguka, hawatakimbia. Biblia inasema kwamba wale watu watakuwa kama simba au dubu aliyenyang'anywa mtoto. Hawa usitegemee watakimbia. Naomba funga vitabu vyako, simama. Umekimbia mara ngapi wewe? Mauti ameua vitu vyako kwa sababu umeruhusu hofu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwenye hii, ukiendelea kufuatilia hii historia hii, baadaye Daudi alishinda, akarudi ikulu tena. Lakini anazungumza wale watu, ingawa Hushai alikuwa anazungumza neno la kutengua ule ushauri wa Ahitofeli, lakini ukweli alikuwa anawazungumza watu wa Daudi walivyokuwa.
Na ndio maana katika kila vita kina Yoabu walishinda. Walikuwa mashujaa majasiri. Hata ukiunguruma na silaha zako wao hawaogopi. Wao hawafikirii kufa, wanachofikiria ni kushinda. Wazo waliua kwanza wazo la kufa, wakajijengea wazo la kushinda na wakashinda. Wazo linaloendesha maisha yako ni wazo gani? Funga vitabu vyako, simama. Wazo linaloendesha maisha yako ndiyo yatakuwa maisha yako. Wazo lililoshika akili yako na moyo wako muda mrefu, hilo yatakuwa ndicho kiwango cha maisha yako. Simama kwa miguu yako. Jesus. Funga vitu vyako vizuri. Ninajua Mungu amesema na mtu hapa. Maisha yako yamekuwa duni, yamekuwa dhaifu kwa sababu unaishi kwa hofu. Inawezekana matukio yaliyotokea huko kwenye familia, nyumbani na kwa watu ambao unawapenda yamekutia hofu. Inawezekana umeshuhudia mambo ya kutisha yakatengeneza hofu ndani yako. Kila inapotokea dalili inayofanana na hayo uliyoona inakuingiza kwenye hofu kwamba na mimi itatokea kama nilivyoona. Umekuwa mtumwa. Miujiza mingi ambayo tunaiona kwenye Biblia ilifanywa na watu waliokuwa majasiri. Ni kweli tunaamini neno la Mungu, lakini kulitendea kazi neno la Mungu kunahitaji ujasiri. Ili liweze kukuzalia matunda unahitaji ujasiri. Leo nataka mtu mmoja aseme, kuanzia leo sitaki kuishi chini ya hofu. Na ukiambie hicho kinachokupa hofu, ukiambie kikusikie leo. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yako kabisa. Lakini amekutana na ukuta wa hofu kwenye maisha yako, ameshindwa kukubadilisha. Unaweza kuwa tuna hofu hata ya shule tu, unategemea mitihani ikija labda itatokea. Kwa sababu uliwahi kuferi, umekaa kwenye gereza la kufikiri kuferi. Nataka niseme hivi, kuferi sio akili yako. Kuna mahali adui alipata nafasi, lakini bado una akili kama Daudi anasema kwamba nina akili kuliko wazee, kuliko wakufunzi wangu. Sasa unajua hata ukiingia kwenye hofu ya masomo, wewe unaanza kufikiri Ibilisi ataangalia tu masomo. No, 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 no. Ibilisi amepiga mahesabu hata ya mshahara wako ambao ungeupata baada ya kumaliza shule. Ibilisi ameshayaona hata maisha ambayo kama ungefanya vizuri ukapata hicho unachopata, ukapata hiyo elimu unayotaka, anajua nini maisha ungeishi. Anaanza kushughulika na maisha, sio shule tu. Hutaki kumchekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hofu inaweza kuwa imeshikilia jambo fulani ambalo maisha yako yote, jitihada zako zote, kazi za mikono yako yote imekuwa unagharimia hilo eneo. Nguvu yako yote inaliwa na hilo eneo. Ametengeneza kwa kitega uchumi cha kukufilisi wewe. Ni mauti inafanya kazi kwako. Ukivaa ujasiri, hicho kitu kikiondoka, huo mlango utakuwa umefungwa na utashangaa vile ambavyo ulikuwa unatumbukiza havyo vitabaki kuwa faida yako wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hofu ni kitu kibaya sana. Mungu anaweza kusema na wewe toa kitu fulani, alafu unajua hofu ikaingia kusema nikitoa halafu itakuwa hivi na hivi. Nikitoa hiki kitu itakuwa hivi na hivi. Nikitoa hivi nitaishije? Hivi itafanya hofu. Sasa unajua Ukikaidi kile Mungu anasema ufanye, matokeo ni hasara kwako. Maana kila kitu anachoagiza Mungu mtu akifanye, nyuma yake huwa kuna majibu ya fidia ya kile alichokifanya. Nyosha mikono yako juu. Hallelujah. Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakataa hofu kwenye maisha yangu. Hofu ya mauti naikataa, maana umeahidi kwamba umemeza mauti na aibu ya maisha ni mwangu umeiondoa katika uso wa nchi. Umemeza mauti, naitenga nafsi yangu mbali na hofu ya mauti kwa damu ya Yesu. Naitenga nafsi yangu mbali na hofu juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Naitenga nafsi yangu mbali na hofu ya mazingira ninayopitia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hofu ulitawala moyo wa mtu huyu muda mrefu, memkosesha ushindi mahali ambapo alipaswa kushinda. Umemfanya kuwa dhaifu, ukapanda mbegu ya mauti ndani yake. Umepanda mbegu ya mauti kwenye nafsi yake. Nafsi yake inazalisha mauti badala ya uzima. Na kuamuru kukusanya kila ulichopanda ndani ya huyo mtu. Ondoa kila ulichopanda ndani yake. Ondoa kila ulichopanda ndani yake. Ondoa hilo pando ulilopanda ndani yake. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa, na leo ni siku ya kuling'oa. Mungu ananiambia nataka kupanda ujasiri kama simba kwa wewe uliokuwa na hofu kwenye maisha yako. Adui amejaza hofu, imekufanya uwe dhaifu. Kuna mambo Mungu alitaka kutumie kwenye maisha yako, lakini umekuwa unawaza maisha yako badala ya kuwaza kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwenye maisha yako. Na hiyo imekuwa gereza la kukuzuia uishi maisha yasiyokuwa na matunda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ruhusu nafsi ya mtu huyu igeuzwe. Kama ulibadilisha nafsi ya Daudi, ukabadilisha nafsi ya Paulo, ikakutumikia wewe kwa ujasiri, geuza nafsi ya huyu mtu katika jina la Yesu wa Nazareth. Ule ukuta wa hofu uanguke, utoweke kwa jina la Yesu. Mauti, nasema na wewe, kusanya vitu vyako, ondoka. Mauti, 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 kusanya vitu vyako, ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna watu mashetani wameweka mauti kwenye mikono yao. Nyosha mikono yako juu. Nasikia kuna kitu kinatokea, kuna kwenda kuachiliwa. Kila unachofanya adui amekaa pale langoni kwenye mikono yako. Wakati mwingine unapiga mahesabu, vitu unavyovipata na vitu ulivyofanya viko tofauti. So kuna mauti inakula, inameza, inameza. Kitu cha ajabu sana hiki. Mauti uliyekaa kwenye viganja vya huyo mtu. Nafungua milango 7, anza kuachia haraka. Katika jina la Yesu, achia mauti, toka kwenye mikono yake, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Tulia, mikono yako inawekwa huru, uzima unaingia humo ndani, sanda zinaondoka kwenye mikono yako, sanda zinayeyuka. Yesu, moto wako upite kwenye viganja vya huyu mtu, vilivyoandikwa baraka, moto upite, yeyuke, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka. Usipige pige wenzako. Ukiona mikono yako inapata shida, kimbiza huku mbele, usikae huko nyuma, sababu utasumbua wengine. Changamka, fanya haraka, lazima waachie hiyo mauti, lazima iondoke. Ni kweli mashetani mmekaa, mnakula, mnatesa, mnaharibu. Mikono yake ilitakiwa ibarikiwe, ile iachilie baraka, kila anachogusa kifanikiwe. Achia mauti, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Kijana, sogea hapa, njoo hapa, pita pembeni huko, njoo, njoo, njoo hapa. Najua ndani yako kuna hofu ya kufa. Hutakufa bado utaishi. Mauti uliyekaa ndani ya moyo wake, chomoka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Mungu tukufu wako tembee kwenye viganja hivi. Moto mkali upite kwenye hivi viganja. Damu yako Yesu Kristo ipenye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ipenye kwa jina la Yesu. Ipenye kwa jina la Yesu. Toka, achia. Nyinyi mlioko huko nyuma sema, ee Yesu, napokea ujasiri kuanzia leo, na ikataa hofu ya mauti, navunja agano lolote la siri katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Navunja hilo agano la mauti kwa damu ya Yesu, nalibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, nabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoka kwenye gereza la utumwa wa hofu ya mauti kwa damu ya Yesu. Jesus, achia mikono yake, kimbia na usirudi tena, fanya haraka. Na achilia damu ya Yesu na moto mkali. Natangaza ukombozi juu ya hii mikono kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Jesus, wewe unayekaa simama, njoo hapa. Nimekuona, njoo hapa. Inuka. Inuka. Huyu hapo. Mauti anataka kukurudisha nyuma, kunyang'anye ulivyopewa na Mungu. Ndio maana alikuwa anakufanya ukae. Hutanyang'anya tena. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Gombo, hebu mwekee mikono ya kichwani. Wewe kama mkono. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Kimbia nisikuone tena hapo. Haya, aga haraka. Jina la Yesu. Asante Yesu. Achie mikono. Naongeza moto, achie mikono haraka. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Na ifungua nafsi yake na itenga na wewe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia. Fanya haraka. Asante Yesu. Wewe dada, hebu sogea hapa, wewe na Elia, sogea huku kwangu. Huyu hapo, huyu hapo. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu kwangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nayafuta mate ya mauti mliomtemea kwenye viganja vyake kwa damu ya Yesu. Nimeyaona, hayatabaki tena. Nafuta kwa damu ya Yesu. Toka nisikuone tena hapo. Nafungua mauti, hutakaa kwenye viganja hivi kwa jina la Yesu. Kimbia. Naifungua hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, hakuna sanda ya mauti itakayobaki kwenye hivi viganja. Moto upite juu yake kwa jina la Yesu. Toka, achia. Kimbia. Mnaongozana kwenye makaburi yenu haraka.
Esther, Mungu anakufungua hiyo mikono. Na achilia damu ya Yesu na moto. Joka, mwana wa majoka, hautameza tena vitu vyake. Kimbia na usirudi tena kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye mipaka yake na achilia moto juu yako kwa jina la Yesu. Toka, achia. Fanya haraka. Inawezekana kuna mtu hajaokoka na uko hapa, halafu kadhani unaweza kushindana na hofu ya mauti. Hautaweza. Hakuna mtu anaweza kupigana na mfalme ambaye yuko chini ya mamlaka yake alafu kapigana naye ukashinda. Kama kuna mtu yuko hapa hajaokoka, chukua hatua, mpokee Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hatuhubiri tu kuachana na mauti na hofu ya mauti alafu ili kuendelea kula maisha. Tunatamani neno la Mungu likuunganishe na Yesu Kristo, ndio chimbuko la uzima wote. Dini yako haiwezi kukubadilisha maisha yako. Njoo mpokee Yesu. Pigeni magoti hapa. Weka mikono yako kifuani, nataka nikuombee. Halafu omba pamoja na mimi maombi haya, utakuwa unanifuatisha. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Tunapoanza kutaja mara ya kwanza Yesu kuwa Bwana, mbingu zinafunguka, zinakuangalia na jina lako linakwenda kuandikwa kule mbinguni. Sema Bwana Yesu, kwa damu yako uliyoimwaga pale msalabani, ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zangu ninazozikumbuka na nilizozisahau. Nimepiga magoti mbele yako, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako, unifanye kuwa mtoto wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukataa shetani, navunja agano na wewe, sitakutumikia tena. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nitamtumikia yeye katika maisha yangu yote, kwa jina la Yesu, amen. Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hawa ndugu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya jeshi kubwa ambalo leo hii wamerudi nyumbani. Najua mbingu zinachungulia, mbingu zinatamani, malaika wanashangilia kwa sababu waliopotea wamerudi nyumbani tena. Neema yako Bwana iwe juu ya mtu huyu. Damu yako Yesu Kristo inene mema, inene mema juu yake. Mlinde, mtetee, mpe tena watu sahihi wa kuambatana nao. Damu yako Yesu Kristo, Mungu imtetee usiku na mchana. Mfiche chini ya mbawa zako, adui asimguse, katika jina la Yesu. Na mtenga na marafiki wasiofaa kuanzia leo. Damu yako Yesu imuunganishe na watu sahihi watakaotembea pamoja naye kwa uaminifu. Mtetee maadui zake, wawe maadui zako wewe. Unaopigana naye ukapigane nao. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, wafundishe. Hekima itoke kwako ijae ndani yao. Uchaji na neema ya ibada iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hiki ndicho Mungu anakitaka. Amen. Hebu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Hatutaishi tena katika hofu, utatutenga mbali na hofu na kuonewa, maana haitatukaribia. Neema yako iwe juu ya kila mmoja, ukimjaza ujasiri ili aweze kusimama kama simba, maana tunakuamini wewe Yesu uliye simba wa kabila ya Yuda. Roho ya ujasiri ijae ndani ya kila mmoja. Takaposimama kwa ujasiri, Mungu katende jambo jipya, kajitukuze, ukamuonekanie kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba tukikabidhi ibada hii mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.